Serikali imeshauriwa kuiwezesha sekta binafsi hususan sekta ya viwanda ambayo inaweza kuajiri wafanyakazi wengi kabisa kwenye eneo hilo ili kuondokana na upungufu wa ajira nchini, huku wananchi nao wakihimizwa kuacha utamaduni wa kukwepa kulipa kodi ili kuijengea uwezo serikali. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Akiongea katika baraza la wafanyakazi wa mawasiliano na uchukuzi COTU mkoani Morogoro, katibu mkuu wa TUCTA Jonas Majula ameishauri serikali kuiwezesha sekta binafsi hasa viwanda ambavyo vinaweza kutoa ajira nyingi ili kukabiliana na tatizo la ajira nchini na kuiwezesha nchi kufika katika uchumi wa viwanda kama ilivyokusudiwa.
Kulingana na sera za taifa, tunaenda kwenye uchumi wa viwanda, industrialization, na sisi tunapongeza sana, lakini tunaishauri serikali iwekeze kwenye viwanda vinavyoweza kuajiri wafanyakazi wengi, viwanda vya nguo. Ukiangalia Mwalimu Nyerere alipoanzisha kile kiwanda cha Urafiki, kile kiwanda kina create ajira kuanzia kwa mkulima, kuanzia kwa jine, unakuja kwa transporter.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi sekta ya mawasiliano na uchukuzi Tanzania COTU Idris Washington amesema ili kufanikisha malengo ya chama ni wajibu wa wafanyakazi kuungana kwa pamoja katika kutetea maslahi yao, kwani kuna baadhi ya waajiri wamekuwa wakishindwa kufuata sheria na kukiuka baadhi ya wajibu wao.
Wafanyakazi nchi hii wana matatizo mengi. Yapo ambayo ni matatizo ya kihistoria, lakini yapo ambayo kwa sababu tu waajiri wameamua kutotekeleza, kutocomply na sheria, basi wanachama hawa, wafanyakazi hawa wamekuwa hawapati haki zao. Ni COTU gani tunataka kuijenga? Inanikumbusha hadithi moja ya mbwa.
Tumekuwa na maswali mengi sana wafanyakazi, lakini leo tunao wataalamu ambao tutakuwa nao kwa muda wa kutosha kabisa.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.